Kwa hivyo kauli tuliyoisema ya Henry Kissinger na wengine, hakuna urafiki wa kudumu wala hakuna uadui wa kudumu, lakini kuna maslahi ya kudumu. Hiyo ndio maana yake. Maslahi ya kudumu katika siasa, maslahi ya kudumu katika uchumi. Sasa tukirudi katika mtiririko wetu, tutizame katika masala mathalan ya kisiasa, panapokuwa na kile kinachoitwa double standard, kuwa na nyuso mbili katika maamuzi ya kimataifa, kinachoongoza ile misimamo ya nyuso mbili huwa ni maslahi. Kwa hivyo silaha za kemikali hazitakiwi, lakini kwa nini anaambiwa fulani tu, fulani haambiwi? Kwa sababu fulani kuwa nazo ni maslahi kwetu, lakini fulani akiwa nazo si maslahi kwetu. Kwa hivyo ni makosa, si akhlaqi fulani kumiliki, lakini fulani kumiliki ni akhlaqi. Kwa hiyo kuwa na nyuso mbili katika maamuzi ya kimataifa. Demokrasi ni akhlaqi nzuri, lakini demokrasi inapotishia maslahi yetu ni kitu kibaya. Kwa hivyo ikiwa Zimbabwe serikali imefukuza wazungu, imetaka majority wapewe uchumi wa nchi, demokrasi si nzuri. Lakini kwa sababu udikteta wa Saudia unahakikisha maslahi yetu yataendelea kuwepo, mafuta yataendelea kuyakomba, ule udikteta ni akhlaki nzuri kwa sababu unatupa manufaa. Kwa hiyo kutaka demokrasia Saudi Arabia ni kutishia maslahi yetu. Akhlaki zinaweza kupimwa kila mahala tofauti na mahala pengine, kila zama tofauti na zama nyingine. Sasa hii ni mifano miwili, tutaendelea na mifano hiyo katika darasa yetu ijayo insha Allah.